Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Kuna jambo ambalo kufika kwangu hapa Ruangwa na hasa katika uwanja huu wa Majaliwa, najisikia nalazimika nitoe neno kuhusu hali niliyoikuta hapa. Hakika uwanja ambao nimeuona na kwa vipimo vyote ambavyo ninavyofahamu, hasa si watu wa SportPesa ambao tumewahi kufanya kazi na wataalam kutoka Ireland na Uingereza walivyokuja kutengeneza uwanja wa taifa wa Dar es Salaam. Nikiuangalia uwanja huu hakika umetengenezwa vizuri, pitch yake iko katika standard ambayo timu yoyote ile inaweza ikacheza na ikapata matokeo, kwa maana ni uwanja ambao hauna mashimo mashimo, magugu, hauna vipara. Maana yake ni kazi kubwa imeweza kufanyika. Lakini sio hilo tu, na hata nilipokuwa nimeona eneo hili la jukwaa ambalo linatengenezwa, ni dhahiri kabisa utakuta kwamba viongozi wa wilaya hii ya Ruangwa wakiongozwa na mbunge wao Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa wamefanya kazi moja kubwa sana. Ni kazi ambayo inahitaji kupongezwa na kila mwanamichezo. Mimi nimewahi kutembea katika maeneo mengi ya Tanzania, kuona viwanja, kuona juhudi za viongozi mbalimbali ambazo zinapelekea kuboresha maeneo ya michezo kama hivi. Kwa hakika uwanja huu wa Namungo naweza nikasema una stand out, unasimama kipeke yake, na hakika litakapomalizika hili jengo ni dhahiri wana Ruangwa watakuwa wamepata kitu kimoja kikubwa sana cha kuwasaidia katika maisha yao yote ya michezo wa mpira wa miguu. Na kwa hili sisiti kusema kwamba kiongozi ambaye ni mwakilishi wa wananchi katika wilaya hii Mheshimiwa Majaliwa amefanya kazi nzito sana, kazi kubwa ambayo anapaswa yeye na wenzake kupewa kongole kwa haya ambayo ameyafanya, na iwe ni chachu kwa viongozi wengine ambao watapata nafasi au wana nafasi ya kuongoza katika maeneo yao ya uchaguzi au katika maeneo yao ya kiuongozi, waje na vitu kama hivi. Sitaki nitaje majina baadhi ya maeneo, lakini nakumbuka kule kwetu Tanga uwanja wa Mkwakwani hauko mzuri kama huu. Nikienda Morogoro pale hakuko kuzuri kama hivi. Kuna maeneo mengine ukienda kiwanja ni jina, lakini pitch wameshindwa kuitengeneza. Hivyo wana Ruangwa hatuna budi SportPesa kuwapa hongera sana, na ndio sababu kusema kweli hata hii timu ya Namungo kuweza kufanya vizuri. Sasa nimeona siri yao kubwa kwamba kumbe wana maandalizi. Tunasema huhitaji kupata ushahidi, vitu vinajisemea wenyewe. Uwanja huu unatoa funzo kwa viongozi wengine wa michezo, viongozi wa clubs, viongozi wa serikali, viongozi labda pengine wa bunge na wawakilishi wa wananchi, kwamba tunapozungumzia uwakilishi, tunapozungumzia kutafuta majawabu kwa matatizo ama kwa changamoto za mpira wa miguu, basi nafikiri vizuri zaidi kuja kujifunza kutoka hapa. Kwa sababu ni timu ambayo kusema kweli iko mbali sana na maeneo yote ya karibu. Mimi mwenyewe nimesafiri, nimeona kufika hapa. Of course ni tabu tu ile ya barabara, lakini ukiingia mjini unasahau kama kweli kuna tabu ya barabara, yani unasahau kabisa. Naamini hata jioni leo tutaenjoy sana kuangalia mpira hapa, kwa sababu uwanja unajua ni sehemu kubwa sana ya hitaji la mpira wa miguu ni uwanja. Sasa uwanja umetimia na uko mzuri, majani kama tunavyoona yako kijani, hakuna vipara, hakuna magugu. Sasa kwa nini timu hapa, iwe timu mwenyeji iwe timu pinzani, ina uwezo wa kuweza kupata matokeo? Manufaa unajua, tukiondoa manufaa ya kibiashara, ni dhamira yetu. SportPesa imejiwekea dhamira kwamba kwa kuwa tunashughulika na mpira wa miguu, tuna wajibu, tumejivika wenyewe wajibu wa kusema kwamba tukue kibiashara, lakini tukue na mpira wa miguu wa Tanzania. Huo ni wajibu ambao hatujapewa na mtu, ni wajibu wetu sisi wenyewe. Na ndio maana unatukuta tunahangaika. Tunahangaika kufanya nini?
Hata kusaidia timu, sio lazima tuwe na udhamini na hizo timu. Kama leo tulivyofanya, tumeweza kugawa mipira kwa timu 7, lakini pia tuna mpango tuwatafutie jezi, tuwatafutie na vifaa vingine. Kitu gani kilichotuvutia? Tumevutiwa na Namungo jinsi inavyoweza ikacheza mpira, ikahamasisha watu wake, ikawajumuisha watu wake na kuweka umoja. Ni jambo ambalo limetuvutia SportPesa, na pengine hilo nalo ni jambo jingine la kuweza kuliangalia kwa timu nyingine, kwamba timu ambayo imepanda daraja mwaka jana na kuingia mwaka huu katika Premier League inanipa matumaini kama vile ilivyokuwa Leicester City ya Uingereza imepanda daraja na ikachukua na ubingwa. Of course hali ilivyo sasa hivi inawezekana wasichukue ubingwa, lakini sehemu walioko nafasi ya 4 ni very respectable. Ni sehemu ya kuheshimika sana katika ushindani wa ligi ya Tanzania.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.